Mbona mnijibu ilikuwaje leo? Nakwambia hivi, mlichofuata kule kisimani nyewe watu wawili ni nini?
Tumeona tukienda wapi tupata maji mengi.
Hamna lolote, mna mlichokifanya. Na mimi huyu nimepiga marufuku kwamba asiende kisimani na wewe. Wewe kwa nini hukunisikia mmeenda wote na dada kisimani?
Tumeenda wote ili tupate maji mengi bibi.
Ah, tumeenda wote tupate maji. Ndio nilivyokuambia.
Hamna.
Nakwambieni mwanzo na mwisho ueleo. Hapana kurudia hata kuongozana wewe na dada yako. Na wewe kwenda na kakako sina haja na wewe. Nishakwambia kabisa mwanzo na mwisho. Tumeongozana, tumeongozana. Tumeongozana kitu gani? Haya, bebeni hizo ndoo na msirudie tena. Wewe peleka chooni, wewe peleka ndani. Na mkirudia tena taona komesho lake. Angalia kwanza wasiojielewa.
Tena ningekuwa na hela ningeondoka kwetu.
Hata mimi ningekuwa na nauli ningeondoka kwa babangu.
Sasa unaondoka kwa sababu gani?
Na wewe ungeondoka kwa sababu gani?
Na mimi bibi anipende hata sijui kwa nini.
Mimi bibi ananipenda sana. Hata sijui kwa nini.
Hapa mama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Kwema.
Kuna habari gani?
Ah, mjini vitumbua tu mafuta mengi.
Haya.
Salama mama.
Za huko.
Salama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama, kwema kabisa.
Kwema tu sijui nyie.
Namshukuru Mungu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Marahaba, ujambo.
Naona unaosha vyombo.
Naosha vyombo.
Umekula cha muhogo nini?
Cha muhogo kama kawaida ndio hivi naosha vyombo siku kumekucha.
Na tabia ya ugali wa muhogo bwana kung'ang'ania kwenye sahani ndio maana kuona kila wakati unatumia kucha Kusugua tu.
sana. Ukikaukiana tu na shida zake.
Pole sana mama.
Na ndio ya kawaida hayo.
Pole sana. Mama. Naona hapa kidume changu sikioni kiko wapi?
Mwenzangu kilika hapa hapa. Nikazungukia wapi sijui. Hata sijamuelewa. Alikuongozea.
Atakuwa round round kidogo.
Sijui. Kwa sababu na shughuli zangu.
Tena.
Kweli.
Nakata mitaa.
Mama.
Naona.
Cha bana.
Njaa. Basi subiria kwanza.
Na wewe ndo kwanza umefika hapa.
Ni
Hata kupumzika.
Ni mke wangu unanionea wivu mwenyewe. Nisideke kwa mama.
Haya.
Mtoto kwa mama hakui.
Lazima adeke.
Ukiendaga kwa mamako deke.
Aka. Shakuwa mtu mzima.
Namshangaa.
Angalie. Mimi umeniona kipande. Hata mimi kwa mama mzima.
Sana.
Deka wewe kwa mama. Mama vipi? Mbona mnyonge sana?
Ah,
Anaumwa.
huyu hata haumwi ndio alivyo. Akinywa chai asubuhi mpaka jioni. Si mafuta mjini yajesha.
Mama kakua sana.
Ndio alivyo.
Hivi mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Naam. Niambie.
Hivi yule mtoto wa dada yako unavyomwangalia unaona yuko sawa kweli?
Umeanza sasa mambo yako na.
Sasa nimeanza nini?
Mbona mimi namuona yuko sawa?
Yuko sawa kweli unavyomwangalia kweli?
Yuko sawa bwana.
Hayuko sawa mume wangu.
Kivipi?
Maana mtoto hachezi, yani muda wote tu ukimuona, yani ukimwangalia tu unajua huyu mtoto hayuko sawa. Ana furaha kwa jumla, yani hata kucheka kwake shida. Unasema yuko sawa, yuko sawa kweli yule mume wangu.
Kwani wewe unataka acheke?
Si ndio furaha ya mtoto au?
Kamshike kwenye mbavu umtekenye atacheka. Si ndio unavyotaka?
Yaani mume wangu wewe. Yaani kwa mpaka nikamtekenya ndo acheke.
Ndio. Ndio.
Ah, toka huko masiala. Yaani nikimtekenya akicheka, ina maana inakuwa sio furaha hiyo mume wangu. Anakuwa anacheka kwa sababu namtekenya.
Wewe mtu akikutekenya huwezi kucheka. Ndio ufanye hivyo basi, kamtekenya ili acheke.
Sasa hiyo sio furaha.
Bibi, eti Faida akasema angekuwa na hela angeondoka kwao.
Be, ndo alivyosema eh. Atakwenda kwao eh. Haya, nisubiri. Ah, hiyo hapo kampe.
Nikampe.
Eh.
Haya. Eh. Shika hela hii hapa kakupa bibi.
Kanipa bibi?
Ndio.
Ona nani? Wewe ulitaka nauli uondoke, alafu wao umerudi kwa nani? Mwangalie mbea mkubwa. Macho yake yale ya umbea. Utafikiri weka la kungu. Nakwambia hivi, sasa hivi uondoke. Bikizi mkubwa we. Sina haja naye kukonda nayo marufuku kanyaga uwanjani kwangu. Nakwambia kabisa. Muangalie kwanza makalio yake kama wa chapati na umbea wake. Ondoka kabisa, nisikuone hapa. Jalana we.
Wewe Manifongo. Eh, unachila leo. Aya, juisi maji baridi hiyo. Juisi maji baridi hiyo. Juisi maji baridi hiyo. Aya, juisi maji baridi hiyo. Maji baridi hiyo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Eti bibi Faida nimemkuta?
Unaniuliza Faida ule mbea mwenzio eh? Faida yupo, Faida yupo, Faida yuko kisimani, naombea wako. Mbona mwanzo mko mji hivi Faida yupo, Faida yupo. Najielewa sana. Faida yuko kisimani, naombea wako. Pate mbea mwenzio huko. Ondoka. Toki niangalia jicho hivyo.
Du.
Du nini? Mbea mkubwa we. Kwa siku nako msiko kwa padengo kwenda hapa. Unacheka.
Kali ya mwaka.
Dume zima. Masiko kwa padengo kwenda kule.
Pande.
Kwenda hapa. Unataka katika maisha yetu nakwambia uje nani? Eh? Nakuuliza nakwambia uje nani? Naombea wako mpashukuna kubwa dume zima. Natoka kabisa naombea wako.
Ah, maisha haya.
Kwenda kule kaseme wewe naombea wako na kwa wazazi wako wote kwenda. Mwangalie kwanza.
Bibi umeikomesha. Sawa sawa.
Sasa nimekomesha kweli.
Wewe siku hizi unakaa huku?
Hapana, sikai huku. Ila nilienda kwa bibi yake Faida kwenda kumuulizia Faida. Aliniambia bibi yake Faida kaenda kisimani. Nimeenda kisimani, nimemuita, sijasikia sauti, ila nikaangalia kwa pembeni nikakuta ndoo. Nikaamua niibebe nikampelekea bibi yake Faida. Kwani kuna tatizo?
Wewe sasa unaenda kwanza balaa.
Balaa gani?
Ni bibi nimekutana na mjukuu wake wa kiume.
Basi hapo kutakuwa na jambo.
Jambo gani?
Aka, ngoja niondoke zangu.
Unajua pande unazingua. Yaani kila kitu kidogo tu nikikwambia unamhusisha bibi. Yaani kama mtoto vile.
Bibi yupo peke yake kule nyumbani.
Hata kama we mtu mzima ushakuwa, sio kukaa na bibi muda wote.
Ah. Basi mimi naondoka bwana.
Sasa utakwenda wapi? Yaani kama mtoto sijui nikwambie. Yaani nimekwambia hicho toka uondoke. Kwa hiyo umekasirika. Au fanya hivi ndugu yangu. Twende kwa chiki mechi leo.
Bibi yupo peke yake kule nyumbani ndio maana bibi atabaki na nani?
Kanisa hivi ipo na nani sasa hivi?
Kwa hiyo kule aendelee kukaa peke yake. Ah, mimi naondoka.
Yaani sijui utakuwa lini, mtu mzima kila kitu bibi bibi.
Mama. Mama.
Shikamoo. Du.